Fuse Masterclass. Hivi ushai kuona kwamba umeposti status alafu kuna mtu anakuomba, mwanangu, naomba nitumie hiyo status, ila unaweza ukaposti status ukashangaa mtu kaichukua status yako alafu kaiposti bila hata kukuambia. So kuna watu ambao wanatumia third party apps. Let's say kuna WhatsApp Plus and WhatsApp GB ambazo currently hatuziongelei, tunaongelea standard WhatsApp, ila kuna third party apps. Sasa leo naomba nikufundishe app ambayo naitumia mimi, inaitwa Status Downloader. Hii hapa Status Downloader ni third party app. Unaingia kwenye Play Store unaidownload. Kwenye iOS I don't know, japokuwa ziko aina nyingi. So nikiingia hapa inaniambia update, nitaiambia when wifi is available. Sawa. Sasa unaona hapa kuna images, watu waliopost image zao. Kwa hiyo nikiingia kama hii hapa picha nimeipenda. Shida hizi application ni kwamba ni third party, ni za bure, so zinakuwa zina matangazo mengi. So unaona hapa kuna matangazo, kwa hiyo nimeitoa. Kwa hiyo nikibonyeza hapa inanipa option ni save kwenye devices. Kama sitaki kuisave, nataka kuishare tu, naweza nikaibonyeza share nikaishare. Kuna repost, naweza nikairepost. Alafu kuna save set as, naweza nikaiset kama background picture au whatever nachotaka. So hiyo let's say hapa, lakini naweza nikaingia kwenye video. So let's say nikaje hii hapa, huyu mwanangu sambaza upendo. So nikibonyeza pap, let's say ngoja nijaribu, let's say nataka kushare, nime download, nataka kushare wapi? Inaniambia WhatsApp. Naingia hapa, naingia kwenye status, nikiingia hapa unaona hii hapa, so naweza kuishare tayari. Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ambayo inaitwa WhatsApp status. So kama hutaki tena kuanza kubembeleza watu, mwanangu nitumie hiyo status, nitumie hiyo picha, nitumie hiyo video, au hutaki ku screenshot kwa sababu screenshot huwa inapunguza quality ya picha. Unachoweza kufanya, ingia kwenye Play Store. Ngoja nikuoneshe tu kwa haraka. Ingia kwenye Play Store, andika, mimi hapa natumia Status Saver. Sawa. Unaona hizi hapa zote ni status saver. Kwa hiyo mimi tayari nayo status saver, sticker saver, naweza kasave mpaka stickers. Unajua kwenye WhatsApp mtu anakutumia sticker ukitaka kusave. Mimi tayari nayo. Inaniambia ni update, nita update baadaye. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unachoweza kufanya ukatumia third party app kwa ajili ya kudownload status, picha pamoja na kutengeneza stickers. Fuse Technology 101 WhatsApp Masterclass hapa hapa SNS. Wewe unatumia status saver ipi? Au unatumia WhatsApp GB, WhatsApp Plus? Share na sisi. Kama unatumia standard WhatsApp, naomba ingia kwenye simu yako, download status saver, alafu of course kuna the usual stuff, unatakiwa ujisajili, uingize namba yako and everything. Then naomba udownload status, alafu niambie how does it work, how does it feel. Sitaki tena uanze kuhangaika kumwomba mtu, naomba nitumie hiyo video, nitumie hiyo picha. You want to share, you want to post, you want to download. Fuse Masterclass, your tech DJ Sma yuko hapa kwa ajili ya kukupa elimu ndogo ndogo. Fuse Technology 101. Tukutane kwenye comments.